Ni wakati mwingine njema. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya uzima ambaye amekupatia pamoja nami. Tunakutana siku ya leo kwa ajili ya neno la Bwana. Ninajua kwamba Mungu anaenda kunena na moyo wako na atakubariki. Na kabla tujaendelea, nitaomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakushukuru Mungu wa neema kwa ajili ya neno lako. Ninapoanza kufundisha neno hili, ninahitaji neema yako takatifu ikaweze kutawala kila mmoja ambaye anaenda kusikia. Wacha Roho Mtakatifu akatawale kila mmoja wetu na tuinue kwa ajili ya neno. Asante kwa sababu ya nafasi hii, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kwa majina mimi naitwa mtumishi wa Mungu Bishop Catherine Malenya, na niko na imani ya kwamba unaenda kubarikiwa. Siku ya leo tunapata somo letu katika kitabu cha Yoshua 23 na tutasoma kuanzia mstari wa 10. Katika jina la Yesu Kristo ninasoma. Neno linasema ya kwamba mtu mmoja miongoni mwenu hatafukuza watu 10,000, maana Mungu wenu ndiye atakaye wapigania kama alivyowaambia. Jihadharini nafsi zenu, bali hili mpende Bwana Mungu wenu. Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja miongoni mwetu Mungu atampea nguvu na uwezo, na ile uwezo na nguvu ambayo Mungu wa majeshi atakupatia itakuwa ni uwezo ya kupigana vita ambavyo vimeinuka katika ulimwengu. Sasa kuna mambo ambayo imeinuka katika dunia hii kwa ajili ya kufadhaisha imani ya wateule wa Bwana, kwa ajili ya kufadhaisha maisha yako wewe Mkristo, kwa ajili ya kufadhaisha wewe mtumishi wa Mungu. Lakini Biblia inasema ya kwamba wewe ambao unajiona uko mmoja, hauko mmoja. Kuna nguvu za Mungu karibu na wewe, kuna nguvu za Mungu zinakaa ndani yako. Na Mungu anasema kama utamshika neno lake na kumpenda, hatakupigania, maana wewe hauwezi kupigana. Biblia inatuambia kwamba vile alivyowaambia wana wa Israeli, akawaambia tokeni na muanze safari. Alikuwa amejua ya kwamba yeye ndiye Mungu ambaye atatangulia na majeshi wake, naye wana wa Israeli watafata tu. Ninataka nikwambie katika hiyo hali ambayo unapitia, mpendwa mtazamaji, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka anaenda kukupigania katika maisha yako. Anaenda kukuondolea majaribu ambayo inakumba moyo wako na maisha yako. Anaenda kukuondolea magonjwa na vitisho vya mapepo ambayo vinakufunga, kwa sababu amesema anachukua ushukani katika maisha yako kuanza kukupigania siku ya leo. Na apiganii kila mtu. Anataka uokoke siku ya leo na kumtambua Kristo na kujua Mungu ndiye aliyekuumba na unamrudia sasa, unawachana na mambo ya dunia. Maana Mungu naye hapendi kuchanganywa. Mungu anataka ukisema umeokoka, uokoke na uachane na mambo ya dunia na uweze kushikana na neno lake na kuendelea pamoja naye. Kwa maana tunapoendelea katika hilo neno tunaona kwamba lakini mkirudi nyuma katika njia yoyote na kushikamana na mataifa waliobaki kati yenu. Unaona, mataifa ambao walibaki nyuma wakakataa kushika neno la Mungu, wakakataa kuokoka, wakakataa kumtumikia Mungu. Tusije tukakubali tena kurudi nyuma na kushikana nao, maana ni hao mataifa walikuwa marafiki zetu wakati tulikuwa hatujaokoka, na tuliokuwa tujaokoka tulitenda dhambi mno, na zile dhambi ambayo tulitenda ndiposa Mungu akatuita na kutuokoa. Anatuonya kwamba tusirudi nyuma kwa njia yoyote na kushikamana na mataifa waliobaki, kwa sababu anasema watakuwa mijereti na mibani machoni petu. Unaona, watakuwa mijereti kwa njia gani? Wakati utakuwa unakaa nao, watakwambia maneno ambayo wewe ulitupu ukawacha, na kwa sababu utakuwa umesikia imeingia katika akili yako, itaanza kusumbua mawazo yako. Kwa hivyo sasa utakuwa na nia mbili, Una sita sita katika maneno mawili, utakosa kuamua ni gani lililo jema katika maisha yako, ni kuenda kwa shetani ama ni kubaki na Kristo. Na hapo sasa utakuwa umekaa kama mtu ambao umewekwa miba inakuumiza katika mwili wako. Ndiposa Mungu akasema kupitia katika mtumishi wake Yoshua ya kwamba tusikubali hata siku moja kudanganywa na kurudi nyuma kwa njia yoyote. Kwa mfano, we ndugu ama dada, ulikuwa mlevi kabla hujamtambua Mungu, na ulipookoka ukatubu ukawacha ulevi. Wakati unarudi katika marafiki zako wa kitambo, upende ukatae, watakupeleka tena wakurudishe katika pombe, na utakuwa sasa umewacha njia yako ya wokovu, umerudi kwa njia ile ya kwanza ambao Mungu alikuwa amekutoa ndani. Na ukisha anza sasa kukunywa, utakuwa sasa umekuwa katika yule ambao umefungwa. Vile Biblia inasema ya kwamba utakuwa umefungwa na itakuwa mijereti kwako, kwa sababu watu wanapokuona watasema huyu Mkristo ama huyu ndugu ama huyu mama alikuwa ameokoka, amepatikanaje kutenda mambo ambayo anatenda kwa sasa? Ni kwa sababu ya marafiki ambao walikuwa wamebaki nyuma, wewe ukarudi tena kushirikiana nao. Kwa mfano, nataka nikwambia kwamba wewe ambao umeokoka, ukipatikana watu wameketi mahali wanacheza kamari na wewe pia unacheza, watu wataona ya kwamba ulianguka ukawacha ile wokovu wako, sababu wokovu unapookoka kuna vitu ambao utapita uwache, kuna vitu ambao vikao ambao utakikani kukaa, kuna vishirika fulani ambayo hizo ushirika hautaenda kuingia ndani, maana kuna vishirika vingine vinawekwa kama makumbusho. Inaenda kukumbusha nini? Wanaenda kukumbuka mtu wao aliyekufa akawawacha miaka fulani iliyopita, na wanapoenda kukutana wanaongea mambo ya huyo mtu, na huyo mtu alisikwa na akaenda. Hiyo inaonekana ya kwamba unapoenda kukumbusha tena, utaanza kuona unaota huyo mtu kama umelala, maana utaanza kufikiria mambo yake. Sasa wanasema ya kwamba unapoanza kuota watu waliokufa, wewe umeshanyakuliwa na watu waliokufa, unakaa kama maiti ingawaje uko hai, kwa sababu wanakutembelea na kukushirikisha katika vikao vyao, na wewe mwenyewe ndiye ulioenda ukaanza kushiriki nao. Kwa hivyo Biblia inatutoa huko, inasema tusikubali kurudi tena nyuma katika njia ambayo tulikuwa tunatembea mara ya kwanza. Itakuwa shida, itakuwa mteko kila wakati, itatufadhaisha kila wakati, itatuletea madhara kila wakati, itatuletea huzuni katika maisha yetu. Huzuni itapatikana kurudi nyuma namna gani? Ni kwa sababu mambo ambayo tutaanza kukumbushana, pengine tulikuwa vijana tukaenda hata usiku tukafanya maneno, na wakati tuliokoka tulikuwa tumesahau. Wakati tutakutana tena tunaanza hiyo story, tutakuwa tunarudia ile maneno ambayo tulikuwamo kitambo na tulikuwa tumetubu. Sasa itakuwa mchereti katika maisha yetu, kwa sababu tunakumbuka mambo ambayo ilikwisha, mambo ambayo hakuna. Kwa hivyo Biblia inapotushauri ya kwamba tujihadhari, inatusaidia sisi kufaulu katika safari ya utumishi, katika safari ya wokovu. Sasa ninataka ujue ya kwamba mpendwa, wakati Mungu alikuita, wakati Mungu alikutoa katika hiyo dhambi, wakati Mungu alikukomboa, alikuwa anakupenda, ndiposa akakuita, akakutoa mahali pale. Usikubali tena kurudi katika dhambi, usikubali kurudi katika matendo ya kale ambayo ulikuwa unatenda. Mtazamaji, ndiposa tunaendelea na neno la Mungu siku ya leo, tukisoma katika kitabu cha Kutoka 15, na tunasoma katika jina la Yesu mstari wa 3. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Hii mstari wa 3 Kutoka 15 inatuambia kwamba Tuliposoma katika kitabu cha Joshua, tumeona kwamba inatuhimiza, inatufunza vizuri kabisa ya kwamba Mungu atapigana miongoni mwetu, atatupigania. Na tena tumepata hiyo andiko linatutia moyo, linaunga mkono katika kitabu cha Kutoka 15 na tumesoma mstari wa 3. Inasema Bwana ni Mungu wa vita. Mpendwa mtazamaji, wakati uko na katika hali ngumu ama hali ya uzito fulani, waja mwenye vita akupiganie, achukue ushukani katika maisha yako, kwa sababu hilo ndilo jina lake. Mungu Bwana, Mungu wa vita, vita vya magonjwa, vita vya laana, vita vya mitego na majaribu, vita vya makesi na visirani, vita vya laana za ukoo, vita vya kila aina. Mwenye kupigana ni Mungu, ndilo jina lake. Kwa hivyo tunapoachilia maisha yetu kwa Mungu wetu aliyetuumba na akatuweka kuwa hai, tunajua ya kwamba anaenda kutupigania kuanzia siku ya leo, maisha itabadilika. Lakini ningependa nikwambie kwamba ukitaka Mungu akupiganie, lazima uachilie moyo wako, uachilie roho yako katika maisha yako mikononi mwa Bwana. Usisikie kelele za dunia hii, maana dunia imejaa kelele, na kelele ya dunia ni ya kuharibu, haijengi. Ukitaka kujua kelele ya dunia inaharibu, ndugu anaweza kuchukua mwenzake, unajua yeye hajawahi kunywa pombe hata siku moja, anaenda kumnunulia, anaanguka, na anaenda kuita watu wake ya kwamba mtu wenu ameanguka kwa barabara, kwa sababu umeenda kufanya mambo ambayo wewe haujui na uhusiki nayo. Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo inafaa we mwenyewe kujikontroli kama mwanadamu na kutumia akili yako ili uweze kushinda shetani, ili uweze kuokoka na ukae katika neema ya Bwana. Ninataka nikwambie kwamba wakati unaokoka, shetani naye pia anakuja na jeshi lake nyuma yako, anaanza kukufuruta. Na Mungu naye anataka uokoke kabisa, naye akusaidie. Kwa hivyo uamuzi ni kufanya mara moja siku ya leo ya kwamba umechoka na mambo ambayo uliyotenda ya dunia, unataka kumtumikia Mungu. Huwezi tumikia Mungu na shetani, na hiyo maneno imeandikwa katika kitabu cha Mathayo. Lazima uamue kitu kimoja, kama ni wokovu ni wokovu, kama ni dunia ni dunia. Huwezi fanya vitu mbili at once, kwa sababu wakati unafanya vitu mbili kwa wakati mmoja, ndio wakati unakuwa na hukumu katika maisha yako na unaanza kusitasita. Na maandiko katika kitabu cha Waibrania inasema ya kwamba uanze kusitasita, Mungu apendezwi na mtu yoyote ambao anasitasita. Hataki kuona wewe Mkristo una sitasita katika imani yako. Hataki kuona wewe mtumishi wa Mungu una sitasita katika imani yako. Maana kama unasema kwamba nina sitasita kwa ajili ya ndoa yangu, Mungu ndiye aliweka ndoa kutoka mwanzo. Ndoa haikuwekwa na shetani. Ndoa iliwekwa na Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye analinda ndoa. Kama unasema ni watoto wangu wanafanya ninaanguka, Mungu ndiye alileta uzao na akasema watu wasaane katika ulimwengu. Kama utasema ya kwamba pasta wangu ndiye anafanya anahubiri kwangu kila siku, Mungu ndiye alileta neno na akaleta mchungaji. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu usiwe na excuse ya kukupeleka kutenda dhambi. Kuwa na ufahamu, simama imara na uendelee katika wokovu wako na uendelee kuomba Mungu katika hitaji lako lile ambao unaona kwamba unahitaji, yote iko kwa Mungu. Maana sisi ni watoto wa Mungu na mali yote ni yake. Unapoomba chochote unataka, Mungu wa majeshi hatakupatia, bora tu uwe na imani na atazame ndani ya moyo wako aone ya kwamba unamtegemea yeye peke yake. Kwa sababu unaenda mbele ya Mungu kuomba na umefunga irisi. Hiyo irisi ndiyo inafunga neema ya Mungu kushuka ndani yako. Unaenda mbele ya Mungu unataka akusaidie ufanikiwe, upate baraka, na wewe umefunga vitu katika boma lako. Hiyo itafarakanisha maisha yako. Unajua si atukufuka tu nyoka na uchawi ndio kufuka vitu.
Unaweza hata kufuka vitu ndani ya moyo wako, vitu ya chuki. Ulikosana na mtu miaka 10, bado saa hii unaongea kuhusu hiyo maneno, hiyo itakufungia baraka. Pengine umefuka vitu ya hasira imejaa ndani ya moyo wako, hiyo itakufungia baraka. Pengine umefuka vitu ndani ya moyo wako ya kunena mambo ambayo hata haipendezi. Ninataka mtazamaji asubuhi ya leo uweze kuangalia neno la Mungu na kubadilika na kulishika. Na wakati unalishika, Mungu atakushika mkono na atakuelekeza na atakusaidia katika maisha yako, atakuinua. Ninataka utoke katika dhambi asubuhi ya leo, maana wamesema ya kwamba kile kitu kinafanya wapendwa tunateseka, tunarudi nyuma mambo tuliyotenda kitambo. Pengine wewe ni mama ulioleka kama ni mtoto, tena unarudi mahali ulizaa mtoto ukiwa msichana, unaenda huko kama kuna matanga, unakaa huko unajiita wewe ni bibi ya hapo, na wewe tayari ulioleka ukawajana na hiyo, maana ilikuwa ya upumbavu, ilikuwa ya utoto kabla hujatambua Kristo. Hiyo ndio mambo inafanya watu wameangamia, wanarudiruti kwa mambo ya kitambo. Mambo ya kitambo iliisha na imekufa. Hebu tazamia Kristo. Unajua wakati umeenda huko tena unarudi katika ndoa yako, unaharibu ndoa na unajiaibisha mpendwa, kwa sababu huku unaitwa shemeki, kwako unaitwa shemeki, unajificha, unaenda huko huko. Kama ulizaa mtoto, sasa saa ni wakati wa kushika neno la Mungu na kushika nyumba yako na kuendelesha familia yako ya saa hii ambayo Mungu amekupatia, kwa sababu hauwezi kufanya mambo mawili, wewe ni mtu mmoja. Fanya kitu kimoja ili uweze kufaulu. Biblia imekwambia tu vizuri, ukirudi nyuma kwa neno lolote. Neno lolote ni mambo mengi. Unaweza rudi nyuma katika nini? Vitu ni mingi. Unaweza rudi nyuma ufanye mambo ya ajabu. Mungu anataka ujitambue asubuhi ya leo na ujihakikishie ya kwamba mimi nimeokoka, nitamtumikia Mungu aliye hai na ninataka kukaa ndani ya neno, na hii na hii ninawachana nayo kuanzia leo katika jina la Bwana. Hao ambao wanasema walibaki na tunarudi kushirikiana nao ni mandugu zetu ambao wamekataa Ukristo. Pengine hata wewe umezaliwa kwa familia ya Wakanga. Hao watu ni Wakanga ama wanapenda vitu ya ushirikina, na wewe ulipozaliwa hapo Mungu akakuita akakuokoa. Watatafuta njia ukae karibu nao ili wakuingize katika ushirikina wao, ili wakuingize katika hiyo maneno, na wakati watakuingiza kutoka, mpendwa, itakuwa ni shida. Shetani atakusumbua, hautaweza kutoka, maana Mungu alikutoa mara ya kwanza, na Mungu anasema katika kitabu cha Waibrania ya kwamba Kristo alikufa mara moja na akafufuka na ako hai. Kwa hivyo mtu unaamua kuokoka mara moja na unatubu na unaokoka na unaendelea kukaa katika wokovu. Ukikaa katika wokovu hautaona kama unahangaika ama unashindwa. Wokovu, Mungu atakupatia nguvu ya kushinda kila wakati, kwa sababu Biblia inatimiza vizuri katika kitabu cha Zaburi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umuokoa nayo yote. Wewe ukiwa mwenye haki, kila wakati pepo linakuja kukujaribu, Mungu atakupigania na atakushindia. Ninaona Mungu akipigania wakina Shadraka na Abednego. Ninaona Mungu akipigania Danieli ndani ya simba. Hizo simba ambazo zimenguruma juu ya maisha yako, zimekufamia mpaka umekaa kama mlevi, umekaa kama mnyonge, umekaa kama ujielewi. Mungu wa majeshi anaweza kunguruma saa hii kupitia kwa maombi ambayo anaenda kuomba. Atanguruma na mapepo itaondoka penye umekaa, itaondoka kwa nyumba yako. Usiku wa leo unaenda kuona baraka, jioni unaenda kuona utukufu wa Bwana, unaenda kuona ushindi wa Bwana, maana majini tunaikemea katika jina la Yesu na inaenda. Maana uchawi unashindwa katika jina la Yesu na unaenda, na wewe unasimama imara, maana Mungu anataka achukue ushukani, aanze kupigania. Yeye ndiye Mungu wa vita, yeye ndiye Mungu wa uwezo, yeye ndiye Mungu mwenye mamlaka aliyeumba mbingu na dunia. Mpendwa mtazamaji, Sijui mahali umefika hapo, umeshasikia neno hili limekuza moyo wako, ama bado umekataliwa na shetani. Chukua hiyo irizi, wachilia. Chukua hiyo uchawi, wachana nayo. Waje kuamka asubuhi unaenda kwa wakanga. Amka asubuhi, piga makoti chini, omba Mungu, wewe ndio uliniumba. Mungu wangu, nimelemewa hapa na hapa. Mungu wangu, ninateseka hapa na hapa, ninataka uniokoe, ninataka unisaidie. Mungu atakushika mkono na atakupigania na atakusaidia. Kwa hivyo usije ukakata tamaa katika maisha yako kwa ajili ya hali ngumu ambayo unapitia katika maisha yako. Ninataka uamini mahali penye uko, na tunataka kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amini katika ile hali ambayo uko nayo, tunataka kuomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, tazama mtazamaji ambao ametazama na kusikia neno lako siku ya leo. Ninataka unyoshe mkono wako mtakatifu juu ya maisha yake, muondolee vita ambavyo vimeinuka juu ya maisha yake na mateso ya kila aina ambayo inafunga maisha yake, kwa sababu we Mungu mwenyewe unasema ya kwamba utampigania. Lakini nataka nikuombe Mungu wa rehema, wale ambao wamerudi nyuma lakini bado wana moyo wa kutumikia, waonee huruma vile ulionea Daudi huruma, vile ulionea Musa huruma wakati alikuwa kule Misri. Mungu wa majeshi, ulionea Daudi huruma na ukamsamea na ukamrejesha. Ebu Baba, hurumia watumishi wako, ukawapatie nguvu, ukawapatie imani. Wakati uliokoa Samsoni katika ile kutanganywa, alitanganywa na Delila, na wewe ukamrejeshea nguvu zake, haliweza tena kupata nguvu, ijapokuwa mwenyewe alikuwa akirudirudi katika nguvu zile za giza. Ninataka utupatie nguvu na imani ya kutokurudi nyuma, ya kutokurudi kwa giza. Rejesha nguvu katika watumishi wako, leta uponyaji katika wapendwa, leta baraka katika watu wako ambao wanakuomba usiku na mchana, wasiaibike, maana we ni Mungu mwenye baraka, we ni Mungu mwenye msamaha, we ni Mungu wa uponyaji, Mungu wa majeshi. Tazama huyo mama ambaye anapitia machungu, ninamuombea, shuka sasa katika maisha yake, ukamtakase Bwana wa majeshi. Tazama huyo kijana, tazama huyo mzee, tazama huyu mtoto. Baba, kuza watu wako, watendee mema, waondolee mapepo ya kila aina, waondolee udhaifu wa kila aina. Asubuhi ya leo ninaomba neema na utukufu wako ukaweze kushuka na kutenda yaliyo mema. Ninaombea kanisa, kanisa lako Jehova, ukaweza kurudia kanisa. Kanisa katika ulimwengu wa kiroho limepotea, limehangaika. Baba, rudia kanisa lako, rudia kanisa lako katika ulimwengu hii wote, watu wako waweze kutambua na kujua wewe ni Mungu ulio hai. Jehova Jire, ni nani kama wewe, Mungu wa majeshi? Unastahili sifa na utukufu Jehova. Ninakuhitaji Mungu wa majeshi, katika neno ambayo nimenena leo, liwe ni neno lako, likusa hawa watu wako na kuwabadilisha, liokoe mmoja wawili, liokoe wapendwa wakaweza kutumikia Jehova. Asante Mungu wa Israeli, kwa sababu unaenda kutenda yaliyo makuu na unatenda mema kupitia kwa hii maombi. Asante kwa kutenda, ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mungu wa amani akutendee mema, akufufue kiroho na akuinue, akushindie vita na akusimamishe katika jina la Yesu. Amina, amina. Kwa majina nilikuwa nimekwambia mimi ni mtumishi wa Mungu Bishop Catherine Malenya wa Faith Believers Church Kakamega. Mungu wa amani akubariki, tukutane tena wakati kama wa leo, na Mungu atakutendea mema.
Ikhabi yanje ndasaba khu Yesu no, ikhabi yanje ndasaba khukuno mwene nyole. Okatematemo kandeme omwene ndalinda.
Lwaleka ndeme omwene ndalinda ikhabi yanje yandasaba okhula omwene nyole. Abe mireko barecheko omwene ndalinda ikhabi yanje yandasaba okhula omwene nyole. Abe tsisumu bapanje omwene ndalinda ikhabi yanje yandasaba esye okhula omwene nyole.
Ikhabi yanje ne yanje, kata nunwana, kata ongonele khumayika, kata okhumache shinga okhumachila tsiswa tsia tsisisi, lakini ikhabi yanje paka enyole. Haleluya.
Ikhabi yanje yandasaba ndalinda omwene nyole. Ikhabi yanje yandasaba okhula omwene nyole. Ungoneranga khumayika wamenya nebilamo